Sasa wengi wanajificha, kwa hiyo ndio maana wanakosa rehema za Mungu. Rehema za Mungu zina flow kwa watu wa kweli. Ndio maana maandiko yanasema makahaba na wenye dhambi watatangulia wengi katika ufalme wa Mungu. Unajua kwa nini? Wale wanajijua sisi ni watenda dhambi na wajifichi. Kama ni kujiuza, anajipanga kabisa, maraya wa Insta, maraya wa chuo, kupata maraya wa chuo, piga namba hizi, mpaka ameweka hadi namba. Haogopi yani, mpaka namba yake ipo na imesajiliwa. Unajua siku hizi hakuna namba ambayo haijasajiliwa. Ukitrace jina unamfahamu hadi mwenye namba. Lakini cha ajabu mpaka inawekwa mtandaoni, ajali lolote hata serikali nikamate sawa tu. Yaani mtenda dhambi wa waziwazi. Na siku akiokoka anaokoka waziwazi. Tatizo lako ni kwamba umekulia kanisani, kwa hiyo unawaza watu watanionaje? Wanavyonifahamu tangu utotoni, malaika nini? Mikaeli na watoto. Tangu Mikaeli na watoto mpaka leo, alafu je sikika kwamba mimi nimetoa mimba nne. Hakuna atakayenielewa. Sasa unamficha nani sasa? Anayeteketea ni nani? Anayeishi na hukumu ni nani? Anayeishi na maumivu ni nani? At least umeshindwa kuongea na yeyote, ongea na Mungu. Na